Asante sana Amos Samuel kutoka mkoani Rukwa, na hapa ni manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Mimi ni Newton Ndenda ambaye na kuendelezea mjadala ambao ulianza kule Rukwa, ambao unasema serikali ijayo na uwezeshaji kiuchumi kwa jamii. Nipo na baadhi ya wadau wa kikao hichi ambacho tunajadili hapa, sehemu ambayo ni stendi ya bajaji. Nikianza na mwenyekiti wa bajaji pembeni yangu hapa, unadhani serikali ijayo inapaswa kuweka kipaumbele katika maeneo gani? Anza majina yako.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Salvatori Mangasila, ni mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Bajaji mkoa wa Ruvuma. Kwa kweli serikali ijayo tungependa kama ingeweza kutuboreshea miundombinu, kwa sababu sisi tunashughulika na usafirishaji, basi ingetuwekea miundombinu rafiki, hasa barabara ambazo tunazitumia kwa ajili ya matumizi yetu ya kawaida kusafirisha abiria wetu. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, tuombe serikali ijayo, ni wazi imefanya mambo mazuri sana katika sekta zote, barabara, afya, elimu, lakini tungeomba iboreshe, iendelee kuboresha zaidi upande wa afya. Kuna hili zoezi la watoto na wazee ambao kimsingi sasa serikali inatakiwa iwape kipaumbele, kwa sababu wazee tayari uwezo wa kujitafutia haupo, wanategemea misaada kutoka kwa watoto pengine au jamii inayowazunguka. Tungeomba iboreshe hilo swala, kama kuna punguzo basi iwape punguzo rafiki ambalo wataweza kulimudu. Lakini hali kadhalika watoto chini ya miaka 5 tungeomba pia nalo liboreshwe, huduma yao ya matibabu iweze kupatikana kwa mazingira rafiki.
Dadangu hapa, kwa maoni yako, hali ya kiuchumi kwa sasa iko vipi?
Kwa majina anaitwa Melina Edward Fili, ni mdau wa usafirishaji. Kwa maoni yangu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kwanza alitambua uwepo wa wanawake kwamba tupo na sisi tunaweza kufanya jambo fulani, na ndio maana sasa tunapambana kikazi na uchumi wetu kama wanawake tupo juu, sio tuna afadhali, yani tupo juu, kwa hiyo tunajiweza wenyewe pia. Kwa hiyo tunaomba kama Mungu akipenda, akipita, akifanya mwendelezo wa kutuongoza tena, aendelee kuangalia wanawake ni jinsi gani tena tutoke hapa tulipo kufika sehemu nyingine zaidi ya hapa tulipo, ili tuweze kuamua familia zetu.
Ndugu yangu hapa, hali ya kiuchumi iko vipi katika maisha ya sasa?
Okay. Kwa majina naitwa Joseph Paulo Mashimbi, ni afisa usafirishaji mkoa wa Ruvuma. Kwa mkoa wetu naweza nikasema kwa miaka miwili ama mitatu ya nyuma, kwa uchumi tumeanza kupanda kutokana na fursa zinazokuja. Tunaona miradi inakuja kufunguliwa mingi na tunaona usafirishaji wa makaa ya mawe yanatoka, kwa hiyo kipato kwenye mkoa wetu kimeongezeka, na pia kwa mwananchi mmoja mmoja tunaona mahindi, kilimo cha mahindi kimepanda kwa mkoa wetu kwa kiasi fulani, kwa sababu fursa za masoko zimefunguliwa. Kwa hiyo mkulima ana uhuru wa kuuza popote. Kwa hiyo ndani ya mkoa wetu tunashukuru fursa hiyo tumeipata, tunaweza kuuza mazao popote kwa bei ambayo ni elekezi na ni rafiki.
Okay, ndugu yangu hapa hivi, labda unadhani ni sekta gani serikali inaweza kaanza nayo kwa sasa hivi kwa ajili ya kuinua uchumi?
Kimsingi mimi naitwa Albert Leonard Nchimbi, ni afisa usafirishaji mkoa wa Ruvuma, lakini pia ni kiongozi wa umoja wa waendesha bajaji ndani ya mkoa wa Ruvuma. Mimi kwanza Niseme shukrani zangu za dhati kutoka Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha kuwa salama. Lakini jambo la pili, tumshukuru Mheshimiwa Rais, amekuwa akifanya kazi nzuri ndani ya serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini pia kwa sasa yeye ni mgombea, lakini sisi kama wasafirishaji tunamtakia kila laheri mwezi wa 9 apate kura nyingi aweze kutusaidia katika shughuli zetu. Lakini pia tukirudi kwenye mada husika, ni kwamba mimi wazo langu au mategemeo ya serikali ya awamu ya sita, endapo atapita hiyo awamu ya sita mwezi wa 10, tulikuwa naomba aanze vipaumbele hasa kwa vijana ambao ni taifa la leo na kesho. Vijana kwa maana kuwafungulia njia za kiuchumi, lakini pia kuangalia fursa zaidi za vijana ni aina gani ambazo wazipate, lakini kuwatengenezea miundombinu ikiwemo sisi usafirishaji, mambo ya barabara, umeme, maji, lakini pia hata afya tunaweza kupata bima zile za bei rahisi. Mheshimiwa Rais akitia mkono wake pale itakuwa ni jambo la heri zaidi.
Mwenyekiti, unahisi serikali imechukua hatua za kutosha kuweza kuwezesha wananchi wao kuinua kiuchumi kwa sasa hivi?
Ndiyo, serikali imechukua hatua za kuona kila mwananchi anawezeshwa kiuchumi, kwa maana sasa hivi kila halmashauri inatoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, lakini pia hata kwa wafanyabiashara. Kwa hilo kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiki ambacho ameona ni vema kila mwananchi wake aweze kuonja keki ya nchi yake.
Sawa. Na kilimo, kuna biashara ndogo ndogo, lakini pia kuna ajira rasmi. Serikali kipi wakiangalia, wakipe kipaumbele mapema zaidi?
Mimi mawazo yangu ni kwamba serikali ya awamu ya sita iweze kutoa vipaumbele kwa maeneo yale husika. Kwa mfano sisi mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa uzalishaji wa mazao ya chakula pia ya biashara. Ipo kahawa, yako mahindi, yako maharage na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba niseme tu kwa serikali yetu ya awamu ya sita, serikali sikivu, iweze kuongeza ruzuku kwenye kilimo, kwa sababu sisi wananchi wa mkoa wa Ruvuma wengi tunaishi kwa sababu ya kilimo. Lakini pia hata zile wale wajasiriamali wadogo, nimeona Mheshimiwa Rais ameweka mkono kwamba sasa hivi benki nyingi zinacheza na wafanyabiashara wadogo wadogo, hususan ya machinga. Kuna mikopo inatoka NMB, kuna mikopo inatoka CRDB. Kwa hiyo mimi naomba tu sekta zote muhimu, biashara, viwanda, lakini pia na kilimo kwa mkoa wetu ni jambo la heri zaidi. Lakini pia atutafutie masoko. Sisi tuna shida sana masoko ndani ya mkoa wa Ruvuma. Leo hii mkulima analima lakini kilo ya mahindi ni shilingi 300. Hebu angalia, na pembejeo mfuko mmoja wa mbolea ni shilingi 70,000. Kwa hiyo kipato chake inakuwa kama anarudi nyuma. Kwa hiyo tuombe serikali iweze kuongeza ruzuku hasa kwenye mbolea au pembejeo zote zinazohusu mambo ya kilimo.
Maswali ni mazuri. Kwa sisi vijana ama kwa uendelevu wa kipato cha mkoa wetu ama nchi yetu, ningependa kuishauri ama kuiomba serikali ijayo iweze kuleta miradi kadha wa kadha, hususan ni viwanda, ili tuweze kupata ajira endelevu. Kwa sababu tukisema kwenye kilimo, sisi vijana, kila kijana anavyokuwa anabadilika. Anaweza akawa sasa hivi ana ndoto ya kuwa mkulima, lakini baada ya muda kadhaa akabadilisha mawazo. Lakini ukiwa na ajira ya kudumu, una uwezo wa kufanya vyote na ukasababisha ama ukawa ni chanzo kikubwa cha maendeleo ya kipato katika mkoa wako.
Kuna hii mikopo ya 10% ambayo wanapokea wanawake, vijana pamoja na walemavu. Unahisi hii mikopo ina uhalisia au inaongeza changamoto?
Hii mikopo naweza nikasema ina uhalisia kutokana na sisi wenyewe vijana tunaona. Mmoja wapo naweza nikasema ni mimi mwenyewe nishanufaika na kupata mikopo, na pia naweza nikasema kwamba serikali iongeze nguvu zaidi. Vijana ni wengi, wengi wanahitimu hawana fursa. Hiyo mikopo iongezwe kwa wingi sana, na pia fungu la nasema bajeti ya inavyotoka ya mikopo kwa ajili ya vijana Na wahitaji wote wa mikopo itolewe kwa wakati, kutokana na mikopo ikitoka kwa wakati mzunguko unakuwa vizuri. Sasa ningeomba na pia serikali iweze kusimamia zile sekta zote zinazoweza kutoa mikopo ambazo zinaitumia kutolea hiyo mikopo, waweze kutoa kwa wakati na pia waweze kutoa kwa riba ambayo inaeleweka, ambayo riba iwe nafuu kwa kila anayekopa.
Mwenyekiti hapa, labda ukipata dakika 5 tu za kuongea na mgombea urais yoyote ambaye sasa hivi anagombea, lipi ungemwambia alifanye kwa haraka?
Asante sana. Ningepata nafasi ya kuongea na mgombea wa chama chochote, lakini hasa ningefurahi kama ningeweza kumpata mgombea wa chama tawala. Ningependa kushauri jambo moja tu, ili haya yote tuweze kuyafanya ni amani peke yake. Amani ndo msingi wa kila kitu. Tukiwa na amani tutalima, tukiwa na amani tutafanya biashara, tukiwa na amani ya kutosha watoto watakwenda shule na shughuli nyingine zote zinazohusu jamii zitafanyika. Kumbe niombe amani idumu, amani itawale, na amani ndo kila kitu.
Ndugu yangu hapa, wewe ni mjasiriamali, unahisi elimu ya ujasiriamali inawafikia ipasavyo au serikali inayokuja sasa hivi nini kifanye kuhusiana na kutoa elimu ya ujasiriamali kwa wananchi?
Asante. Elimu bado haitufikii kwa sababu ni kwamba huwa mara nyingi wanazipeleka elimu kwa watu wenye makundi, kwa mfano vile kwenye umoja mbalimbali, lakini kuna baadhi ya watu hawapo kwenye vile vikundi. Sasa hao namna kupata elimu ni ngumu. Mimi nilikuwa naomba serikali iweze kutoa, nilikuwa nashauri serikali iweze kutoa vipindi maalum kuhusu ujasiriamali ili watu wote kwa makundi mbalimbali iwafikie hii elimu, hususan sisi huku kusini, kwa sababu huku kidogo tuko pembezoni kidogo. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze itoe elimu kwa kila makundi, tofauti na sasa ambazo zinatolewa kwenye vyama, lakini pia kwenye umoja wa vikundi mbalimbali.
Wewe ni kijana, unahisi serikali inayokuja ni namna gani inaweza kuwasaidia vijana waweze kuinuka kiuchumi?
Naam. Kwa mimi matarajio yangu kwa serikali inayokuja ya awamu ya sita ya mama yetu kipenzi, kwa upande wa vijana angeangalia, maana vijana tuna uhitaji wa vitu vingi. Naamini akiwekeza kwa vijana kwa asilimia kubwa atanufaika, kwa sababu vijana ndio tegemeo la kesho. Aweze kutupa mikopo ili tuweze kujiendeleza kiuchumi. Kwa wengi wamesoma lakini hawana kipato cha kuweza kufungua vile vitu ambavyo wamevisoma au wamejifunza, ila wakipata vyanzo vya uchumi, amini wakipata mikopo ama wakipata fursa yoyote katika sekta yoyote, wanaweza wakafanya vitu vizuri. Na pia naweza nikasema kwamba kwa awamu ya sita ningeomba atuamini sisi vijana. Vijana tunaweza. Vijana tuna kitu, tuna vitu tunavyo, tunahitaji kuvionyesha. Yeye ndo anaweza kutuamini, serikali yake inaweza ikatuamini. Na inatuamini kivipi? Kutupatia miradi tofauti tofauti. Mfano kama mkoa wetu wa Ruvuma. Mkoa wetu wa Ruvuma ni wakulima wakubwa. Sasa akiweza kuweka viwanda hata vile vya serikali ambavyo vinahusika na kuchakata mazao ambayo tunayapata huku yakatoka kama mazao ambayo yanaenda moja kwa moja masokoni, hayahitajiki kupitia sehemu nyingine, na vijana tukapata fursa kwenye hivyo viwanda, naamini uchumi wa mkoa utapanda na pia uchumi wa vijana mmoja mmoja baada ya mwingine pia utapanda, kwa sababu mimi nikipata nitamshika mkono kijana mwenzangu.
Sawa. Umekuja sasa hivi kutujoin kwenye huu mjadala, unadhani labda serikali ijayo inapaswa kupunguza kodi au kuongeza ruzuku ili kuwezesha wananchi kiuchumi? Tuanze majina yako pia.
Naitwa Rashidi Mtamila.
Nani jina?
Rashidi Ismail Mtamila, mjasiriamali mdogo mdogo. Mimi ningependa kuishauri serikali kwenye jambo la ruzuku ya mbolea ingeongeza maradufu, kwa sababu 75% ya mkoa wa Ruvuma ni wakulima.
Tukisema sisi wafanyabiashara tutakuwa tunadanganya tu jamii. Sisi ni wakulima, kwa hiyo tunaomba serikali iongeze ruzuku maradufu zaidi kwenye pembejeo za kilimo. Hususan ukiangalia sisi mkoa wetu ndio unaongoza kutoa madini, hususan kama haya makaa ya mawe ndio yanatoka huko. Sisi huku tunabaki na mashimo tu, hatuna chochote tunachobaki nacho. Vitu vyote vinaondoka vinaenda huko mbele, sisi huku tunabaki na nini? Basi watuletee hata kiwanda cha chuma, kiwanda kikiwepo hata kimoja au viwili, tayari mzunguko wa hela manispaa ya Songea ungekuwa mkubwa. Lakini sasa wanachukua madini wanaenda nayo, alafu sisi wenyewe wakulima huku hatuletewi tena mbolea kwa wakati. Zikija pembejeo zinakuja kipindi ambacho tayari watu wameshamaliza. Sasa hii kidogo changamoto, labda tuiombe awamu ya sita hii inayokuja kwa Mama Samia, kwa sababu tunamkubali na tunamuelewa, tutakuwa naye na tutatamba naye mpaka 2030 pamoja na Mheshimiwa Damas Ndumbaro.
Na huko hapo unafanya shughuli mbalimbali na tofauti tofauti. Kwenye shughuli zako ambazo unazifanya sasa hivi hapa, kuna changamoto gani ambazo zipo ambazo unatamani serikali inayokuja baadaye iweze kutatua changamoto hizo?
Asante. Changamoto ni kweli ni ziko nyingi, lakini baadhi ya changamoto nitazisema ili kuona Mheshimiwa Rais anayekuja awamu hii ya sita anayekuja 2025 mpaka 2030 aweze kuzifanyia kazi. Moja ya changamoto ambayo inatuumiza sana hasa watu wa bajaji na bodaboda ni adhabu zinazotolewa na LATRA. Tumeona Mheshimiwa Rais amepunguza adhabu ya polisi, jeshi la polisi kwa maana ya usimamizi wa usalama barabarani kutoka kwenye 30,000 mpaka kuja 10,000. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Rais, ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mgombea kwa sasa wa Chama cha Mapinduzi, chama pendwa. Tulikuwa tunamuomba aweze kulitazama swala la LATRA. Sisi wajasiriamali wadogo tukiwemo waendesha bajaji na bodaboda, hii adhabu kwetu ni kubwa sana, kuanzia shilingi 50,000 na hudumu mpaka shilingi 500,000 na kuendelea. Kwa hiyo tulikuwa tumuomba Mheshimiwa Rais, bunge lijalo tulikuwa tumuomba sana, yani tuko chini ya miguu yake. Hii adhabu angeweza kutupunguzia kama alivyopunguza kwenye usalama wa usafirishaji barabarani jeshi la polisi ile kutoka 30,000 mpaka 10,000. Kwa hiyo tulikuwa naomba pia hii 50,000 naye angetupunguzia walau tulipe hata 20,000 au ikimpendeza ibaki tena kwenye 10,000 hiyo. Ombi letu ni hilo. Hiyo ndio changamoto kubwa sana kwenye shughuli zetu za usafirishaji.
Mwenyekiti, tumalize. Kwenye eneo lako ambalo unalitawala hapa, kuna baadhi ya changamoto ambazo zipo, unahisi serikali inayokuja nini ifanye ili iweze kupunguza changamoto ambazo zipo kwenye eneo lako hili la kituo cha stendi ya bajaji?
Asante. Changamoto kubwa ambayo naiona ni swala tu la kiuchumi kwa kweli. Vijana wakiwezeshwa, vijana wanaweza. Tuombe mheshimiwa yoyote atakayepita, atakayechukua nafasi ya kuliongoza taifa hili, tuombe kwenye bajeti basi iongezwe bajeti kwa ajili ya mikopo ya vijana ili waweze kujitegemea, waweze kujiendesha, kwa sababu naamini kabisa wasomi sasa hivi ni wengi, vijana ni wengi, na serikali haitakuwa na uwezo wa kuajiri wote, ila ikiwawezesha itatosha kabisa, vijana wataweza kujiwezesha, wataweza kujiendesha wenyewe, lakini pia kulipa kodi kwa ajili ya manufaa ya taifa letu.
Asante sana Amos Samuel kutoka mkoani Rukwa. Hapa ni manispaa Songea mkoani Ruvuma. Mimi ni Newton Ndenda ambaye ni kuendeshea huu mjadala.